Naitwa Mathias Wandimba, ni kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City. Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kufika siku ya leo salama, lakini kikubwa pia tunawakaribisha ndugu zetu wa Mtibwa kwamba karibuni kwenye jiji la Mbeya kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kama benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla, viongozi. Kikubwa tumejiandaa vizuri katika mechi yetu ya kesho kwa sababu tunaamini kwamba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu tuna uhakika na kile ambacho kwamba tumekiandaa, kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujiandaa vizuri baada ya kutoka kanda ya Ziwa. Tumepata takriban siku 13 12 tukiwa katika eneo letu la nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mtibwa ni timu nzuri, lakini naamini kabisa kwa maandalizi ambayo sisi kama Mbeya City tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani na kuhakikisha kwamba tunazibakisha pointi 3. Sisi kama benchi la ufundi tulishajiwekea malengo. Malengo ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi nyingi zaidi katika mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata nafasi za juu. Yaani tunapoongelea nafasi za juu maana yake ni kwamba lazima uwe na timu bora, lazima uwe na kikosi bora. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tunaamini tuna wachezaji walio bora ambao wako Mbeya City. Kikubwa sisi tumejiandaa kufanya vizuri katika msimu huu, na lengo letu na target yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye kila mechi, kwa sababu ili ufanye vizuri lazima uweze kushinda mechi ngumu. Hamna mechi rahisi katika ligi kuu. Kila timu unayokutana nao ina ubora. Kwa hiyo na sisi naamini tuna kikosi bora ambacho kimsingi msimu huu kiko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tuna uhakika wa kupata matokeo mazuri. Hatujapoteza mchezo lakini bado hatujafanya vizuri sana. Lengo letu ni kufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba tumeweza kutoa draw mechi 3 away, lakini tunarudi katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa maana kwamba tunahitaji pointi 3 ili tuweze kujikita katika nafasi nzuri. Position tuliyopo pia sio nzuri sana, lakini kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ndugu zetu Mtibwa. Naamini kwamba tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ligi ni ndefu. Kwa hiyo ni safari ndefu. Kwa hiyo kila mechi ili ufanye vizuri na ufikie malengo lazima uweze kushinda kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kipindi cha mapumziko kupisha national team sisi tumenufaika nacho kwa sababu tumepata muda mzuri wa kupumzika, kwa sababu tumetoka safari ya mbali lakini tumepata muda mrefu kupumzika nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vijana wako kwenye hali nzuri na kila mchezaji yuko kwenye hali nzuri ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Ukija kwenye upande wa wachezaji tutawakosa wachezaji wanne ambao ni Devi Mwasa, Pato Ngonyani, Siraji Juma na Albert Lukindo. Ndio wachezaji tutawakosa katika mechi yetu ya kesho, lakini wachezaji wengine wote waliosalia wako tayari kwa ajili ya kutupa matokeo. Kikubwa tu mashabiki wetu wa Mbeya City wajitokeze kwa wingi kesho ili waweze kutupa support, waweze kuwapa vijana support. Naamini vijana watafanya vizuri kwa sababu wamejiandaa vizuri kisaikolojia, kiakili na kimbinu, wako tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Mimi naamini kwamba sisi uwanja wote tunaweza kufanya vizuri. Unajua mpira ulishabadilika, na mpira kama unavyoona kwamba kwanza sisi tuwashukuru kwanza bodi ya ligi, tushukuru Azam TV kwa kuifanya ligi yetu kuwa nzuri, kwa maana kwamba timu inayojiandaa vizuri inashinda kwa sasa. Waamuzi wanachezesha fair kabisa kila sehemu unapocheza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mechi zote zinaoneshwa live na waamuzi wamesimama kuchezesha vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kila timu unaweza kupata yale masuala ya kupata kwamba lazima ushinde nyumbani kwa kipindi hiki hakipo, na ndio mpira. Mpira unaweza ukashinda nyumbani lakini ukashinda ugenini. Lakini sisi pia kama tumepoteza nyumbani lakini bado tunaweza kupata matokeo ugenini. Na ukiangalia hata msimu ulioisha tulipata matokeo mengi ya away, lakini nyumbani pia raundi ya pili tulikuja tukapata matokeo. Lakini kwa mechi ambayo ni